Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu sana ambaye ametuwezesha kufika siku hii ya leo ambayo tuliipanga ili hospitali ya rufaa ya kanda iweze kujumuika na wapendwa wananchi katika zoezi hili muhimu kwa ajili ya kupima afya, kufanya michezo pamoja, lakini kufahamiana pia. Ndugu mgeni rasmi, hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya inahudumia mikoa 7 yenye takribani wananchi milioni 8. Hii ni mikoa ya Ruvuma, Iringa, Njombe, Mbeya yenyewe, Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Hospitali hii imekuwa kwenye mpango wa kutanua huduma zake pamoja na miundombinu. Kwa mfano, kwa miaka mingi tumekuwa na uwezo wa vitanda 477, lakini kwa kushirikiana uongozi wa hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, watumishi pamoja na wananchi, tuliweza kuanza kujenga jengo maalum kwa ajili ya watoto, na tulianza mwaka jana mwezi wa 6, na hivi karibuni limeshaanza kutumika, na hivyo kuongeza uwezo wa hospitali kutoka vitanda 477 mpaka 553. Na juhudi hizi zimefanikisha kumaliza kabisa tatizo la wagonjwa kulala chini katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya na hasa upande wa hospitali kuu. Na katika hili tunapenda kuwashukuru sana ndugu zetu umoja wa waendesha bodaboda, lakini watumishi wa hospitali kwa maana ya madaktari na wauguzi pamoja na BAWACHA waliweza kutuchangia na hivyo kufanikisha kukamilika kwa ujenzi huu. Zaidi ya hayo, tumeendelea kuboresha huduma zetu kwa kupata vifaa vya kisasa katika kutoa huduma, vifaa vya uchunguzi, lakini pia tumeendelea kupata madaktari bingwa wa vitengo mbalimbali. Lakini sasa hizi pia ukija katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda Mbeya, mambo yamebadilika sana. Tumeendelea kuboresha huduma kwa mteja, tunaendelea kushughulika na kauli nzuri kwa mgonjwa, lakini pia kwa wale ambao wamekuja siku za karibuni, ukifika pale utakutana na watu wamevaa nguo imeandikwa niulize mimi. Jambo hili halikuwepo zamani, ilikuwa ukija na mgonjwa wako unamsukuma mwenyewe kwenye kiti cha matairi, lakini hivi sasa inafanywa na sisi. Hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya ni pamoja na hospitali ya wazazi Meta. Nimesema tumeshamaliza tatizo la wagonjwa kulala chini katika hospitali ya rufaa hospitali kuu, lakini upande wa Meta bado tuna changamoto. Ukienda kwenye historia, hospitali ya Meta ilijengwa mwaka 1950 na tangu wakati huo haijawahi kuongezewa wodi hata moja, na kwa hiyo tumekuwa na ufinyu wa nafasi na hivyo wakina mama kusongamana katika wodi zetu. Hivyo naomba kutumia fursa hii kuwaomba wadau na wananchi wa mkoa wa Mbeya na wa Nyanda za Juu Kusini wote, kama ambavyo tumeshirikiana kufanikisha ujenzi wa jengo la watoto, naomba niwaombe siku tutakapoitisha harambee, sio leo, siku tutakapoitisha tutaomba watu wawe tayari kuchangia, kwa sababu tunataka hospitali ya rufaa ya kanda watu muione kuwa ni hospitali ya kwenu. Kwa hiyo ninaomba, kwa sababu tuna mipango ya kujenga jengo la ghorofa 2 ambalo litakuwa na uwezo wa vitanda 100. Na mwisho naomba nitoe rai. Leo tumeweka zoezi la kupima bure, lakini lengo letu ni kuhamasisha wananchi kuwa na tabia ya kupima afya zetu, kwa sababu tatizo la magonjwa hasa yasiyoambukizwa kama kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya moyo na kadhalika yameonekana kuwa ni magonjwa ambayo yanasumbua sana watu wetu, na bahati mbaya wengi wamekuwa wakigundulika wakati yamefikia hatua mbaya. Lakini ukijenga tabia ya kupima mapema mara kwa mara, ni rahisi matatizo haya kugundulika katika hatua ya awali ambayo inatibika. Hii ni pamoja pia na saratani kwa watu mbalimbali na hasa akina mama.
Mimi nilifikiri leo wasingejitokeza kwa sababu tarehe 18 siku tunahitimisha, kwa watu wale 13,000 waliojitokeza ilikuwa inatosha tu kusema kwamba Mbeya tumemaliza. Kumbe bado wazee wetu na asubuhi hii wamejitokeza.
Naomba tena tuwapigie makofi hospitali yetu ya rufaa. Ukisoma maandiko matakatifu, kwa sababu Mungu aliupenda sana ulimwengu, ndio maana akamleta mkombozi, lakini ametoa maarifa. Ndio maana ukipitia pale Hosea 4 mstari wa 6, kila leo huwa nasoma mstari ile, siachi kuirudia. Inasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Sasa ukiwa na maarifa utajua nini unasumbuliwa. Madaktari na wataalamu wako mmeona umuhimu kuendelea kutoa elimu, lakini kutoa muda wenu. Hii ni elimu tosha kwamba mko karibu sana na wananchi wanaozunguka mkoa wetu wa Mbeya na wengine wa ndani ya Mbeya. Lakini tosha tu kusema kwamba pamoja na kutenga siku mbili kwa mwaka, mimi ningefikiria kila baada ya miezi mitatu zoezi hili lifanyike. Wazee mnasemaje? Naomba mnyoshe mikono kama wanataka baada ya miezi mitatu wawe wanafanya zoezi la kupima. Angalia mikono hiyo. Mkurugenzi, mtu akikuangalia hivi, tulipokuwa tumejitokeza mimi na wewe pale, mtu mmoja akasema, akatupita pale, baadaye akasema ndio mkurugenzi mwenyewe ndio huyo hapo. Naomba usimame tena. Mnamwona mkurugenzi huyu? Ndio mkurugenzi wa hospitali yetu ya rufaa. Ni mtaalamu aliyesomea sana, lakini ndani yake kuna kipawa kikubwa sana. Naomba tupigie makofi. Wakati Yeremia anazaliwa, ngoja niwapitishe kidogo. Anasema neno la Mungu linasema nilikujua toka tumboni. Ndio maana inafika mahali anasema tazama, kuna jambo gani ambalo linaweza kumshinda Mungu? Anasema nitele na nitaitika. Kwa hiyo Mungu alikujua toka tumboni, akasema nakupeleka Mbeya ili ukaweze kutumika. Makofi tena kwake. Ukiangalia yote haya na msaidizi wake hapa ni wabunifu wa hali ya juu sana. Tulitegemea haya yafanyike na mtu mrefu mnene, akisimama hapa wote wanatetemeka, lakini ni wewe peke yako. Naomba tena usimame ili wakuone. Tembea.
Upo kwenye foleni, nini kimekuhamasisha kujitokeza hapa kwa ajili ya kucheki afya?
Ni kwa ajili kupata hali halisi ya afya yangu na hasa kwa maisha wenzangu, mke mwenzangu nyumbani, ili aweze kujua afya yake na mimi nijue afya yangu.
Umekuwa na utaratibu huu au ni mara yako ya kwanza?
Nimekuwa na utaratibu baada ya miezi 3 napima.
Na wananchi wengine ambao bado wako majumbani hawajitokezi kwa ajili ya zoezi hili, inapojitokeza kwamba ni bure, unaweza kuwaeleza nini?
Naweza kuhamasisha, kuelimisha kwamba kupima afya ni jambo la muhimu, kujua nini kinaweza kuathiri, kinaweza kusumbua ndani ya afya yako kwa siku zijazo na hapa wakati huu. Kwa kuwa magonjwa yamekuwa mengi, lazima ujue afya yako.
Asante.
Asante.
Dogo, umekuja kucheki afya?
Hapana, nilikuwa naumwa ndo wakawa ameniambia nije huku.
Ulikuwa unaumwa?
Uvimbe ulianza wenyewe.
Aha, kwa umekuja kwa ajili ya kucheki. Kuangalia madaktari wanakuambiaje?
Ndio.
Unaitwa nani?
Bahati.
Unaishi wapi?
Hapo hapo mbele hapo.
Aha, kwa hiyo uko kwenye foleni unasubiri.
Eh.
Aendelee kusubiri.
Ndio.
Basi Mwakipesile, mimi naona kama muda unatutupa mkono sana, lakini kwa haraka sana sekunde chache, wewe kama mwandishi wa habari una keep time.
Yeah.
Mwandishi wa habari, hebu tueleze, umekuja katika, nimekuta kwenye mazingira haya ya kongamano hili la kucheki afya.
Yeah.
Bila shaka nikikuona naona maridadi.
Ndio, na kwa kweli tunashukuru sana hospitali ya rufaa Mbeya kiongozwa na mkurugenzi wake Dr. Mbwanji na watu wote ambao wameshiriki kutuletea hili, na ilikuwa ni kilio chetu. Mimi niliendesha shughuli hizi kule wakati tunapima afya kwenye programu iliyoanzishwa na mkuu wa mkoa. Mnafahamu kilio cha wananchi kilikuwa ni kikubwa sana pale kwenda rufaa ili uweze kutibiwa pale, kujiandikisha ni 15,000. Kwa hiyo wako wananchi wengi sana ni wagonjwa, hawana hata 2,000 ya kula, hawawezi kufika rufaa. Unapowaletea huduma hii bonanza kupima bure, matokeo ni makubwa, na leo tumeona watu ni wengi sana. Mimi naomba tu uongozi wa hospitali ya rufaa kupitia Wizara ya Afya wafanye huu utaratibu walau kila mwezi wapime free watu afya, ili baada ya hapo watu waanze kudunduliza matibabu ya afya zao.
Mbeya yetu, nakushukuru kwa muda wako uliotuazima kwa ajili ya kusikiliza haya.
Asante sana, nakushukuru sana.
Naam, asante sana mtazamaji wa Mbeya Yetu TV Online, karibu katika kamera nyingine kwamba tutakuwa wapi kwa ajili ya kuletea mengine mazuri zaidi ya haya. Tafadhali tufuatilie.